Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko katika kumshajiisha na kumsindikiza ndugu yangu na rafiki yangu Luqmanul Hakim. Na madamu barnamiji imeenda hivi huwa mawaidha hatakani sana, manake hapa naona mdomo wake autetemesha tu kabiltu kabiltu, manake asisahau. Na watoto kwa watoto sidhani kama wapeana wasia ama wapeana nasiha. Ilikuwa ni aula zaidi wazee wasimame, wanazuoni waliokuja hapa, lakini nimeambiwa nitumie dakika 5 hizi kwa sababu ni kijana mwenzangu, basi nimwambie maneno. Ndoa haina ufundi, haina chuo, haina shahada. Hakuna mtu ataenda kufundisha ndoa. Ndoa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masomo yote utakaofundishwa kukaa na mke wako, siku ukioa utafahamu kuwa yote hayafai, bali ni taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dua zako, ibada zako ndo zitakufanya ukae vizuri na mke wako. Lau tutaiangalia aya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim alivyoelezea masala ya ndoa, akisema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Miongoni mwa alama kubwa za Mola Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa miujiza makubwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kutujalia sisi wake mbea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia kilma cha litaskunu ilaiha. Na tukirudi katika Qur'ani, kilma cha as-sakan utakuta kina maana mzuri na kina maana mbaya. Maana ya as-sakan ni mke, maana ya as-sakan ni baraka, maana ya as-sakan ni rahma, lakini pia maana ya as-sakan ni moto. Kwa hivyo waweza pia kuoa ukiingia badili ya kukuta mke na baraka na rahma ukakuta nini? Moto. Kwa sababu zote ziko katika lugha ya Kiarabu. Lakini kuonesha kuwa ni majukumu makubwa mtu anaobeba ni pale Mola alipotuambia litaskunu ilaiha. Ukirudi katika vitabu vya lugha utakuta fi'li hii ya sakana sana hutaadishwa kwa be au fi. Sakana fi, sakana bil makani. Lakini tunapoona katika sauti ya Qur'ani imesema litaskunu ilaiha, utafikiri sakani inaopatikana kwa mke ni kitu mbali mpaka ufunge safari uende, na filhali ni watu mmekaa nyumba moja. Lakini Mwenyezi Mungu atuonesha kuwa sakani inayotafutwa katika ndoa, tukae tukikaa, lakini tujue ni kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo ametuambia wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mungu si zawadi nyingi wala si mistari mingi, ile ni sababu tu hutokea, lazima tukae vile, lakini tutambue kuwa ndoa yahitaji taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia, kujua kuwa ndoa haina ujanja, ndugu yangu, lazima uwe mzuri kwa mke wako, uwe na maneno mazuri, lakini taka uwe na itikadi pia, maneno yangu mazuri na zawadi zangu na kila kitu changu lazima mbele nimweke Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mmoja akijifanya fanani sana yeye katika mistari na kukaa na mke. Siku moja alitendwa mpaka akaandika kasida kuelezea kisa chake. Alisema khasamtuha ithra dhanbin fil masa hasala, niligombana na mke wangu kupitia kosa ambalo kwamba tuligombana na mimi na yeye jioni. Siku ya pili nikiamka, waruhtu duna wada'in aqsidu al-amala, nikaamka asubuhi sikumwaga, nikaoga mwenyewe, chai kajibandikia mwenyewe, kama vile ambavyo kwamba sisi twafanya siku nyingine tukikasirishwa. Aqsidu al-amala, natakwenda kazini. Wa fi dhahirati udtu al-baita muktaiban, ilipofika wakati wa saa 5 nikaona kazi hazingiliani, Mahesabu hupija 10 na 10 kutoka 40, yani hazieleweki. Nikaona fadhali nirudi nyumbani. Wasaltu lakin sururu ruhi ma wasala. Nilifika nyumbani lakini furaha ya moyo haikufika. Asema nilipofika mlangoni, wajadtuha inda fathi albabi bakiyatan, nikamkuta mke wangu wakati nilipofungua mlango alia alia. Wajadtuha inda fathi albabi bakiyatan wa dam'uha aghraqa alkhaddaini walmuqala, matozi yamiminika yamegharikisha matavu, yualia. Asema ule mwanamume, anaqtuha inda dhanni annaha alimat, nikampiga makamama kwa sababu nadhania kuwa vile tumekosana jana basi amejuta kuwa amenikosea, ndio maana yualia. Wa kuntu asrudu fi tawsifiha ghazala, nikawa nampigia mistari, wewe ndio wewe, hakuna kama wewe, wewe ndio chocolate, kila kitu, majina yote akamaliza. Fafarakatni, mara kaona mtu ameniepuka, amempiga makamama, amwambia maneno mazuri, mara ule mwanamke akamwepuka. Fafarakatni waqalat lam yakun alaman, ilikuwa sisikii uchungu shekhi, tumekasirikiana lakini ilikuwa sisikii uchungu wote, fadhali umetoka nyumbani. Bal kuntu aqta'u bisikinati albasala, ilikuwa niko zangu jikoni na kata kitunguu, kile kitunguu kimeniingia matoni, ndo matozi yakatoka. Haya ni matozi ya kitunguu, si matozi yako wewe. Ukikasirika nenda. Ndugu yangu Luqman, nafikiri tumefahamiana hapa. Kwa hivyo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akutilie baraka ndugu yangu, awapatie dhuria waliowema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.